Msimu wa sikukuu ndio huu tunausubiria, tuko mwezi wa 12 mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka, na leo ni tarehe 14 Disemba mwaka 2022. Siku chache sana zimebaki ili uweze kupata mavazi mazuri. Usikose kutembelea pale maduka ya Njoo Kariakoo 2020. Wanauza nguo za kiume na viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule kwa Idrisa. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo nazungumza michezo hapa na Frederick Mwakalebela, mmoja wa watu ambao walipita katika uongozi wa Young Africans wakati fulani. Niko naye kuzungumza mengi kweli kweli ambayo natumaini utakuwa hata wewe mtazamaji wa Mpenja TV utatamani kufahamu. Mwakalebela, habari?
Salama za kazi.
Mimi niko vizuri, sijui.
Ya, mnaendelea vizuri, niko sawa sawa.
Uko sawa sawa.
Ya.
Hivi mzee wangu, maisha nje ya Young Africans yakoje?
Kwa sababu kilichobadilika ni uongozi, ni kwamba nilikuwa kiongozi, lakini sasa hivi ni mstaafu, lakini tunaendelea kuitumikia Yanga pale ambapo panakuwa panahitajika kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kwamba ni kupokezana kijiti, sikuwa kiongozi, ni maisha yalikuwa yanaendelea, nimekuwa kiongozi, maisha yanaendelea, na sasa sio kiongozi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sioni kama kuna utofauti mkubwa sana.
So, kuna kitu pengine una miss sana ukikumbuka wakati wa uongozi wako, sawa, da, kuna vitu unavikumbuka sana wakati niko kiongozi,
Obvious vitu vitakuwa viko vingi. Lakini kikubwa tu ni kwamba mtu nashukuru Mungu kwamba umeiacha timu katika mikono salama ikiwa imechukua mataji matatu. Hicho ni kitu ambacho nasema nitakuwa nakikumbuka vizuri kwamba tulifanya mabadiliko kwa maana ya transformation ya klabu. Kwa hiyo na tukahakikisha kwamba timu inafanya vizuri na timu ikachukua ubingwa kwa maana ya mataji yote matatu. Kwa hiyo ndicho kitu kimoja hapo kikubwa ambacho nasema nitakuwa nakikumbuka katika baada ya kuwa nimeondoka katika uongozi.
kwamba ulifanikiwa kuchukua mataji matatu.
Lakini sio kwamba ni mimi, ni kwamba yani viongozi, wanachama, wapenzi, mashabiki, wachezaji, hali kadhalika pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo ile combination ile ndio isababisha watu kufanya hivyo, kwa sababu kama mmoja angeweza kulegalega wasitimize majukumu yake, inamaanisha kwamba hayo mafanikio yasingeweza kufanyika.
Sawa, kuna kitu pengine pia ukiacha na vitu ambavyo unavifurahia ukikumbuka, vipo ambavyo pengine vinakuumiza ukivikumbuka, ni kitu gani?
Labda kikubwa naweza nikasema tu pale ambapo kama unakumbuka, kama ulikuwa unafuatilia, niliwahi kupata adhabu ya kufungiwa miaka 5 na faini ya milioni 7. Hilo ni jambo ambalo mara nyingi nikilikumbuka huwa nasikitika kwa sababu ni jambo ambalo lilihudhunisha wengi, mimi mwenyewe binafsi, hali kadhalika washabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africa. Lakini baadaye nafikiri suluhu ilikuja ikawepo kwa kufuata taratibu na baadaye ikafunguliwa. Lakini hilo ndio jambo ambalo wanasikitika sana nikilikumbuka.
Sawa, moja ya vitu ambavyo tumevishuhudia hivi karibuni ni upangwaji wa makundi, na Young Africans imetinga hatua ya makundi. Wamepangwa kundi D, wako na Monastir, wako pia na Bamako kutokea kule nchini Mali, lakini pia TP Mazembe kutoka kule Kongo. Mara ya mwisho nakumbuka wakati Young Africans inatinga makundi ulikuwa kiongozi wewe na nafasi ya makamu mwenyekiti kama sikosei.
Ndiyo, ya ni kweli.
Tuambie ilikuwaje wakati ule, wakati mnapata nafasi ya kutinga makundi mwaka 2018?
Ya kikubwa ni kwamba unakuwa na timu, kwanza unakuwa kama kiongozi unakuwa una furaha kwamba umeipeleka sehemu klabu yako ya Young Africa katika maeneo ambayo watu walikuwa na kiu nayo. Kwa hata sasa hivi ukiangalia katika misimu hii miwili timu imeperform vizuri sana. Na msimu uliopita na hata msimu huu timu inafanya vizuri sana. Timu imeshika katika klabu bingwa Afrika, imekwenda kwenye Confederation, imekwenda kupindua meza ugenini. Kwa hiyo wana Yanga wana kiu ya kuona kwamba nini kinachofuata, what next. Kwa next imekuwa ni kwenda kwenye makundi ambayo klabu ilifanikiwa kwenda na juzi wamepanga ratiba. Kwa hiyo nasema ni kwamba wana Yanga wanaona kwamba ile kiu yao ya mafanikio inazidi kutekelezeka.
Kwa wakati huo nazungumzia sasa, wakati wewe upo kiongozi mwaka 2018 Young Africans inatinga makundi, ilikuwaje? Yani mapokeo ya wachezaji lakini pia viongozi, yani kipi ambacho kilikuwa? Tupitishe, turudishe nyuma kidogo.
Yani mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba ni yale mapokezi ya timu ambavyo inakuwa imefika, watu wanakuwa ni shangwe mitaani. Alafu na una watu kufurahia kwamba mchezaji anajiona kabisa kwamba nimetimiza wajibu wangu, nimefika hapa, kocha kadhalika, na sisi kama viongozi tunapongezana kwamba tumefanya hilo jambo, mashabiki wetu kwamba morali ile na ile mshike mshike ya wachezaji ya mashabiki kwamba kutaka lazima tuingie kwenye makundi, lazima tuingie. Sasa unaona mmefanikiwa, kwa hiyo wote mnaona kama sasa kwamba hili jambo ni kila mtu yuko happy nalo na kwamba ana mchango katika kulifanikisha.
Kipi kilikwamisha kutinga katika hatua inayofuata ambayo kwa msimu huu unashauri sana lifanyiwe kazi?
Kikubwa kama ukiangalia kipindi cha 2018, wachezaji tulikuwa nao lakini walikuwa ni average players.
Lakini ukiangalia sasa hivi wachezaji ambao wako katika klabu ya Young Africans ni quality players ambao wanaweza kukupa matokeo kwa wakati wowote na sehemu yoyote. Ni wachezaji ambao wanaweza kukupa burudani wakati wowote, na ni wachezaji pia wana kiu ya kutaka kupata mafanikio, kwamba Yanga imewasogeza mbele na wenyewe wanataka kuwa na mafanikio, kwa sababu kucheza mpira ni ajira yao. Kwa hiyo wakipata nafasi ya kucheza katika level hii ya makundi ni kwamba watakuwa wanataka kupambana zaidi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwamba quality players wapo, lakini waangalie na ripoti ya mwalimu. Kama mwalimu amependekeza mabadiliko ya kujazilizia hapa na pale, basi afanyiwe kazi.
Kwa kundi ambavyo unaliona sasa hivi sasa pale kundi D, unadhani Young Africans itapata changamoto kubwa kwa upande wa timu gani?
Mwalimu amelizungumza, amesema ni kundi ni gumu, lakini lolote linawezekanika. Kwa hiyo kama mtu kwenye technical anasema hivyo, sisi wengine ambao ni tunapata imani kwamba angalau mwalimu ametupa imani. Kwa hiyo watu wengine wanaangalia labda historia ya hizi team, lakini ukiangalia kwenye reality mambo yanabadilika mengi. Hatuangalii historia, tunaangalia current situation, na current situation klabu yetu inajitahidi, inapambana, inafanya vizuri kimataifa, locally tunakwenda vizuri. Kwa hiyo inatupa matumaini kwamba inawezekana stage nyingine inayofuata tukaweza kufanikiwa kwenda.
Mwakalebela, tayari una kadi ya wanachama eh?
Ndio, katika watu 20 wa kwanza na mimi nilikuwa ni mmoja wapo kupata.
Wale wa awali kabisa.
Ya wakati ndo zinaanza kutolewa. Kama unavyojua kamati ya utendaji walipewa first priority na mimi nilikuwa ni mjumbe katika kamati ya utendaji, kwa hiyo tulikuwa ndio watu wa mwanzo kabisa kupokea hizi kadi.
Sasa hivi kadi yako namba ngapi?
Kadi sikumbuki vizuri, lakini nafikiri ni 0 kama sio 0 15 kitu kama hicho. Maana ndani ya 20 bora wale wa mwanzo nilikuwemo, lakini kwa sababu tulikuwa nyumba kamati ya utendaji tulikuwa 13. Kwa hiyo inawezekana kwenye 0 0 something hivi, lakini haizidi 20.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV.
Ya kikubwa cha kwanza tu ni kuomba kwamba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kuweza kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kupata kadi za wanachama, hali kadhalika na wengine kupata kadi za mashabiki. Kama inavyofahamika kwamba mara nyingi washabiki wanapenda kila mchezaji mzuri awepo kwenye klabu ya Yanga, na mara nyingi Yanga inajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba inapata wachezaji wazuri kuweza kuitumikia klabu ya Yanga Africa. Lakini sasa ni nafasi kubwa sasa kwa mashabiki wetu, wanachama na wapenzi kujitokeza katika zoezi ambalo linaendelea la kuandikisha wanachama ili tuweze tukapata ile financial muscle ya kuweza kuwa na fedha za kutosha kuweza kumchukua mchezaji yoyote yule ambaye tunakuwa tunamhitaji ili kuweza kuisaidia klabu ya Yanga Africa. Na kama inavyojulikana kwamba iwapo tutakuwa tumepata finance ya kutosha, basi inamaanisha kwamba Yanga itakuwa inazidi kupanda stage hadi stage na kuwa ni mojawapo ya very competitive team katika Afrika ambayo itakuwa iko katika viwango vya juu. Kwa hiyo nguvu ya mwanachama, nguvu ya shabiki itaisaidia sana kuiboost Yanga. Tukijumlisha hela za wafadhili wetu, tujumlishe hela za sponsors, gate collection, matangazo na kadhalika, na nguvu ya mwanachama, basi itakuwa inasaidia. Pia mwanachama atapata nafasi ya kuweza kuhold, yani kwamba yeye ana nafasi katika club, kwa maana ya kwamba naye ni sehemu ya club kwa sababu ana kadi, analipia kwa mwaka, na pia anapata haki ya kuweza kugombea uongozi, anapata haki ya kuweza kupigiwa kura au kupiga kura kwenda kwenye mikutano mikuu kwa mujibu wa taratibu ambazo zitakuwa zimewekwa, na faida zingine nyingi ambazo zinapatikana iwapo kwamba mtu atakuwa kwa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kutoa wito. Lakini wa pili wito ni kuhakikisha kwamba wanasupport timu yao, kwa maana wale ambao wanaweza kwenda uwanjani waweze kwenda, wale ambao wanaweza wakaiombea dua klabu waiombee dua. Lakini cha msingi ni kuweza kuleta ushikamano kati ya viongozi, wanachama, technical bench na players ili Yanga iweze kufikia katika yale malengo ambayo amekusudia. Tuna imani kabisa kwamba malengo ya Yanga ni kuzidi kusonga mbele hapo walipo, tunataka tuende mbele zaidi.
Sawa, umezungumza kuhusiana na kusajili wachezaji. Dirisha la usajili ili hapa ili tunashuhudia linakaribia kufunguliwa siku chache sana. Tukumbushe wakati wa uongozi wako, kuna mchezaji ambaye ulikuwa unamhitaji ukasema huyu yupo kwenye mipango yetu, lakini mkamkosa.
Kikubwa ni kwamba mara nyingi tulikuwa kwa asilimia kubwa tulikuwa tunatekeleza maelekezo ya mwalimu. Kwa mwalimu anaandika ripoti, alafu kamati ya utendaji, kamati ya ufundi inapitia, inaangalia, alafu kama watakuwa wameridhia basi ndio klabu inaambiwa. Kwa hata kama klabu ilikuwa financial labda haiko vizuri, basi inaweza kaomba kupitia kwa sponsor mwingine. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna wakati ambako labda mchezaji tulikuwa tunamtaka tukawa tumemkosa. Very rare cases ambayo naweza nikasema inaweza ikawa imetokea,
Kwamba haikuwahi kutokea, yani kila mchezaji ambaye ripoti ikitumwa mlikuwa mnampata.
kwa sababu tulikuwa tunaangalia na uwezo wa klabu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wale ambao tulikuwa tunawahitaji, mwalimu anaangalia na uwezo wa klabu kwamba klabu inaweza ka afford, ndio tulikuwa tunawachukua. Yeah.
Sawa, dirisha dogo ili hapa ambalo linafunguliwa hivi sasa, tuzungumzie kwa maoni yako sasa kama mwanachama wa Young Africans, lakini pia moja ya viongozi ambao wameshawahi kupita, wapi ambapo unatamani pawekewe nguvu zaidi katika dirisha hili dogo la usajili?
Ni ngumu mimi kusema, lakini kikubwa tu ndio maana nimesema kwamba cha msingi ni kusubiri ripoti ya mwalimu. Macho yetu sisi watazamaji, mashabiki, hata nikawa ni kiongozi, yanakuwa yanaweza tofauti na mwalimu, kwa sababu mwalimu ana mfumo wake, ana system ambayo anataka wachezaji wacheze. Kwa hiyo anaweza kujua kwamba hapa nikimpata mtu fulani anaweza kakimbiza, au kwa mfumo wangu nataka mawinga, au kwa mfumo wangu nataka midfielder wengi, au kwa mfumo wangu nataka striker mmoja tu wa kuongezea nguvu hapa na pale. Kwa mara nyingi sana ripoti ya mwalimu ndio inakuwa ni kigezo kikubwa cha kuweza kudetermine. Sisi mashabiki tunaweza tukawa tunampenda mchezaji fulani, lakini mwalimu anasema mimi siwezi kumtumia huyu. Kwa hiyo huyu hayuko katika mipango yangu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mara nyingi tusubiri ripoti ya mwalimu, naamini atakuwa anaifanyia kazi, ataikabidhi uongozi, na uongozi wetu uko makini. Tunaamini kabisa kwamba kwa asilimia kubwa mwalimu uongozi utatekeleza yale ambayo mwalimu ameomba afanyiwe kazi, kwa sababu tunakwenda kwenye jambo ambalo liko serious na sisi tuna nia ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo yale. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ripoti ya mwalimu itatekelezwa kwa kiasi kikubwa sana na uongozi ulioko madarakani.
Yaani kwamba wanachama na mashabiki mnamsikiliza tu kocha anasema nini.
Kocha ndio dira na ndio maana tumempa yale majukumu. Kwa mfano kama mimi jukumu langu kama hapa sasa kuelimisha wanachama, kuwa convince waweze wakaingia. Siwezi nikasema kwamba leo mimi nikampangie mwalimu timu. Kwa mwalimu tumempa jukumu lake, uongozi na wenyewe na jukumu lao ambalo in case inaweza ikatokea watu mkashauriana, lakini asilimia 99 unamwachia mwalimu afanye kazi yake. Kwenye kubadilishana mawazo huwa hakukosekaniki. Unaweza kusema mwalimu huyu na huyu mbadala wake unaonaje, pako sawa sawa, anaweza kusema niko sawa, mwalimu anaendelea na mchezaji yule ambaye anakuwa anampendekeza. Kwa hiyo mara nyingi na katika modern football hii kumuingilia mwalimu ni mojawapo ya kosa kubwa sana. Kwa hiyo ripoti ya mwalimu nafikiri itafanywa kazi kwa kiasi kikubwa. Tumeona mwalimu ana uwezo mkubwa sana, atatoa recommendation ambazo ni zimekwenda shule na ndio maana ni profesa.
Sawa, wakati wa uongozi wako Mwakalebela, tukumbushe, umesema kwamba haukuwahi kumkosa mchezaji yoyote yule. Yupi ambaye alikuwa kwenye kikosi chenu alafu akaondoka kwa sababu yoyote ile na uongozi haukuwa tayari ama ulihuzunishwa na kuondoka kwake
Hata kukumbuka mwanzoni wakati ndo tunaingia madarakani kumkosa kama mchezaji kama Gadiel Michael, hali kadhalika na Ajibu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni mshtuko kwa sababu ni wachezaji ambao walikuwa ni dependable kama unavyofahamu. Gadiel Michael alikuwa na namba ya kudumu, alikuwa na ufalme wake katika klabu ya Young Africa. Kama unavyofahamu Ajibu alikuwa ni captain. Ajibu alikuwa anatoa assist nyingi, anajua mipira, kupiga mipira ambayo imekufa dead ball na mambo mengine mengi, alikuwa amekubalika, ni kipenzi cha mashabiki. Lakini sasa sisi tunaingia ndio watu ambao tunapishana nao, wenyewe wanaondoka na walikuwa wanadhamiria kabisa kwamba tunaondoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mojawapo.
na mkashindwa kumshawishi abaki kwenye klabu yenu?
Shawishi lazima unashawishi, lakini mwisho wa siku ni mapenzi ya mtu amekuwa ameamua, kwa sababu unaweza kumshawishi mtu akacheza kwa shingo upande, lakini tukaridhia kwamba waache vijana waende kutafuta maisha sehemu nyingine na kuangalia na changamoto zingine zilizo, basi wakafanikiwa kuweza kwenda, wamekwenda kujiunga na hivyo vilabu ambao walikuwa wamependa kujiunga navyo.
Kwenye nafasi ambazo waliondoka, nani walikuja kukava hizo nafasi?
Kwa kumbukumbu zangu walikuwepo wengi waliokuja kukava, kama kina Makambo walikuja, wakina Paul Godfrey wakarudi. Kuna nani yule aliyekuwa ametoka Maji Maji ambaye sasa hivi nafikiri anachezea akaenda polisi. Walikuwepo wachezaji wengi, na baadaye mwishoni baada ya msimu miwili hivi tukapunguza wachezaji wengine kama unakumbuka wakina Juma Abduli, wakina Shishimbi, kina Molinga na wengine. Kwa hiyo kikosi kikawa kinazidi kuimarika msimu na msimu unavyozidi kuwa unaongezeka, na hatimaye tulipoishia sisi na wenzetu wamechukua gurudumu, wanazidi kuzidi kuimarisha kikosi, na naamini katika dirisha dogo kikosi kitaimarika zaidi ili kuhakikisha kwamba yale malengo yanafikiwa.
Sawa, Mwakalebela, mimi nikupatie nafasi ya kutoa salamu za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa watu wako watatu.
Kwanza natoa kwa familia yangu kwamba Christmas inakuja, Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze tukafika salama na tutende mema kwa watu ili tuweze tukaiona thawabu ya Mwenyezi Mungu. Ya pili, natoa salamu kwa rais wetu wa klabu kwamba amefanya mambo makubwa sana kuifikisha hadi klabu hapa ilipo. Klabu inaelekea inatupa matumaini siku hadi siku kwamba tunafanikisha yale ambayo tunakusudia. Na mwisho ni kwa wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba huu mwaka unaoanza, kwa maana Christmas inakuja, mwaka mpya unakuja, basi na sisi tuzaliwe upya, tuwe tayari kufanya mabadiliko ya kuweza kuitumikia klabu yetu ya Young Africans, na mojawapo ya mabadiliko ni kujitokeza kwa wingi kujisajili, aidha kuwa mwanachama au kuwa shabiki wa klabu ya Young Africa.
Sawa, heri ya siku ya Christmas na mwaka mpya.
Asante na nyinyi pia.
Sawa, Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, anaitwa Frederick Mwakalebela. Wakati wa uongozi wa mwenyekiti Mshindo Msolla. Amezungumza mengi kwelikweli, tathmini yake juu ya makundi ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuelekea dirisha la usajili, yapi yale ambayo anayakumbuka wakati akiwa kiongozi, lakini pia ushauri wake ameutoa hapo kuhusiana na dirisha hili dogo la usajili ambalo linaendelea hapa katikati. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, bila kuwasahau Johnson Trader wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, nao pia Merere Sports wanauza vifaa bora vya michezo, wanapatikana Kariakoo mkabala na jengo la TTC. Mpaka wakati mwingine tena, heri ya siku ya Christmas na mwaka mpya mwanamichezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.